Huyo ni Hannah Benta, nimeona katikati ya mapaja ya Captain Samir. Hannah Benta huyu na fenya alikutukana. Hannah Benta baada ya kuaibiswa hiyo yote. Hannah Benta baada ya kunyuruliwa hii TikTok yote. Hannah Benta baada ya kuitwa hizo maraya zote. Hannah Benta baada ya kutukaniwa msasi. Hannah Benta baada ya kuaibiswa na kufanywa kama unakaa kama takataka na huyo mwanaume. Hannah Benta, mwanaume mlinyoga online akakuja kutuletea TikTok. Unaenda unakaa katikati ya mapaja yake. Unashukua video tena unatuma huku TikTok. Hannah Benta ke utali mutwe. Wacha niulize tu, si kwa ubaya, lakini what's wrong? Hannah Benta, saa ingine unajua kukutetea hii ni gumu. Hata siugetuhurumia sisi tulikanyaga Captain Samir tukasimama na wewe. Hannah Benta, huyu kama alileta voice recording zako mkinyonga na yeye wakati alikuwa Amerika, akakutukana, akatukana wasasi, akakuita maraya mingi kama ghasia, atatuletea nini saisi unarara katikati ya mapaja yake? Hannah Benta, because we know Samir atakuja tu hapa, atapayuka, ataogea. Hannah Benta seta kutukana baka na hiyo kiga juu hiyo siku itafika, na hiyo siku ikifika, Hannah Benta nĩngakũririkania, nĩngakũririkania Hannah. Hannah saingine hata kama tuna saingine unajua inabidigi situation, hata kama ako na pesa, hata kama anakupea nini, si mungejifisha upelekwe huko lodging, uthi utwarwo kirojingi na kuu uguthirwo na kuu, ukuje uoge, ukuje kama hakuna kitu imehappen, akujage kusema baadaye, lakini we mwenyewe unashukua video unatu. Hannah Benta, shwari shwari Hannah uyu agagũcambia TikTok ĩno, Hannah agakwanĩka ũyũ arĩtwĩra nginya ũrĩa kũhana na kũu thĩiniĩ na kwambia ukweli. Nimekuja bio bio kuambia mimi si wa simu. Ile kitu nawaambiaga na kuaga nimeangalia na nikaona. Niliwaambia kwa hile hoteli kioski ya Kajaklini ni ukora tupu, wizi tupu, kutumiwa na kutupwa baadaye. Niliwaambia it's about michagos, it's about wanasiasa kutumia hiyo platform, it's about Kajaklini kutumia hiyo platform kujinufaisha, kujitajirisha. It was a haven for blackmail. Mumeona ile, nimeona ka video ya kina DCIO na nimeenda kwa live yake nikamsikiza kidogo. Na kuambia na niliwaambia that case ambayo walikuwa wameleta ya mapasta ilikuwaga total blackmail. Hawa ni watu wanajuana, watu walikuwaga wanakurana, watu wameamua kwa sababu hure ni pasta, washa tuanike pesa itoke. Wengine hata hawana obi, lakini walikuwaga na pisha na wanakumbuka masiku na wanakumbuka nini, but they saw it not fit wasitafute OB. Na ule ako na OB anafanya mikutano saa 8 ya usiku akitafuta pesa, because that was their intention. Anika kwa public tupate pesa, we blackmail. Hata huyo Kajaklini, wacha kusema you are innocent. Mimi niko 100%. Uliona Maverick Aoko aliingililia Lady Jacqueline na akasema ile kitu nilikuwaga nasema. Nimeenda huko kwingine kwa anaitwa nani huyu wa Facebook, Kamau Watoria, nikakuta naye anasema TikTok court was trying to blackmail a business. Na waambia ukweli, Kajaklini, hiyo kioski lazima tutafuga, huta blackmail watu tena. Hata huyo DCIO, this is a case of use and dump. Na ndio maana hakutakikana apatiane any evidence or anything to show that these so-called victims are interested in money and not even in justice. Ndio maana watu kama Makarena wakapiga masimu mpaka kwa regional commissioner wana huko Rift Valley, wakapatiwa namba ya OCS. OCS akawakumbatia akasema anashukua kesi yao, lakini walienda huko wakageuza, wakaanza kutafuta watu wengine huko nyuma so that they buy time so that this money can transfer. Kajaklini ako Kenya kwa sababu ya a very good reason, not the victims. You cannot be in Kenya for 2 weeks for victims na bado hata hujakutana na wote. She is here for a very good reason. Na nakuambia huyu alikuwaga amekuja kuosha watu, tungeendelea kukaa hapo, angetuosha, angeibia watu. Hiyo michago mulisikia pesa ya TikTok ni tamu. Na ndio maana Kajaklini anacheza na mindset ya watu Kuwaonyesha ya kwamba DCIO ndio mkora kwa hiyo diri yote, ili apate reason ati tuta drop DCIO tushukue huyu aendelee kutusaidia. I'm telling you ladies and gentlemen, hata huyo DCIO is a case of use and dump. Na ndio maana hakutaka anapatiwa chance ya kuongea. Na ile wakati nasikia ya kwamba walianza kuprema record ya kuonyesha hawa vijana ni pesa wanataka, waliweza kufuga hiyo kiosk mara moja, na kwa sababu watu wasipate ma evidence. Kajaklini, siku moja utakuja kugundulika. Na mimi msinite makabira kwa sababu ya kile nilifanya. Ule mwerefu, hata kama hako kabila gani ama gani, ukiwa na akili kogosete tano unaweza ona this is a haven of blackmail. Hapa ni kioski ambayo tulikuwa tuna enable ya kusaidia kuibia watu, kutishia wanabiashara, kuuza watu kwa wanasiasa, kujaribu that was a total scam. Wizi mtupu, shidwe pepo baya. Nimekuja bio bio kuambia mimi si wa simu. Ile kitu nawaambiaga na kuaga nimeangalia na nikaona. Niliwaambia kwa ile hoteli kioski ya Kajaklini ni ukora tupu, wizi tupu, kutumiwa na kutupwa baadaye. Niliwaambia it's about michagos, it's about wanasiasa kutumia hiyo platform, it's about Kajaklini kutumia hiyo platform kujinufaisha, kujitajirisha. It was a haven for blackmail. Mumeona ile, nimeona ka video ya kina DCIO na nimeenda kwa live yake nikamsikiza kidogo. Na kuambia na niliwaambia that case ambayo walikuwa wameleta ya mapasta ilikuwaga total blackmail. Hawa ni watu wanajuana, watu walikuwaga wanakurana, watu wameamua kwa sababu hure ni pasta, washa tuanike pesa itoke. Wengine hata hawana obi, lakini walikuwaga na pisha na wanakumbuka masiku na wanakumbuka nini. But they saw it not fit, wasitafute OB. Na ule ako na OB anafanya mikutano saa 8 ya usiku akitafuta pesa, because that was their intention. Anika kwa public tupate pesa, we blackmail. Hata huyo Kajaklini, wacha kusema you are innocent. Mimi niko 100%. Uliona Maverick Aoko aliingililia Lady Jacqueline na akasema ile kitu nilikuwaga nasema. Nimeenda huko kwingine kwa anaitwa nani huyu wa Facebook, Kamau Watoria, nikakuta naye anasema TikTok court was trying to blackmail a business. Na waambia ukweli, Kajaklini, hiyo kioski rasima tutafuga, huta blackmail watu tena. Hata huyo DCIO, this is a case of use and dump. Na ndio maana hakutakikana apatiane any evidence or anything to show that these so-called victims are interested in money and not even in justice. Ndio maana watu kama Makarena wakapiga masimu mpaka kwa regional commissioner wana huko Rift Valley, wakapatiwa namba ya OCS. OCS akawakumbatia akasema anashukua kesi yao, lakini walienda huko wakageuza, wakaanza kutafuta watu wengine huko nyuma so that they buy time so that this money can transfer. Kajaklini ako Kenya kwa sababu ya a very good reason, not the victims. You cannot be in Kenya for 2 weeks for victims na bado hata hujakutana na wote. She is here for a very good reason. Na nakuambia huyu alikuwaga amekuja kuosha watu, tungeendelea kukaa hapo, angetuosha, angeibia watu. Hiyo michago mulisikia pesa ya TikTok ni tamu. Na ndio maana Kajaklini anacheza na mindset ya watu kuwaonyesha ya kwamba DCIO ndio mkora kwa hiyo diri yote, ili apate reason ati tuta drop DCIO tushukue huyu aendelee kutusaidia. I'm telling you ladies and gentlemen, hata huyo DCIO is a case of use and dump. Na ndio maana hakutaka anapatiwa chance ya kuongea. Na ile wakati nasikia ya kwamba walianza kuprema record ya kuonyesha hawa vijana ni pesa wanataka, waliweza kufuga hiyo kiosk mara moja, na kwa sababu watu wasipate ma evidence. Kajaklini, siku moja utakuja kugundulika. Na mimi msinite makabira kwa sababu ya kile nilifanya. Ule mwerefu, Hata kama hako kabila gani ama gani, ukiwa na akili kogosete tano unaweza ona this is a haven of blackmail. Hapa ni kioski ambayo tulikuwa tuna enable ya kusaidia kuibia watu, kutishia wanabiashara, kuuza watu kwa wanasiasa, kujaribu that was a total scam. Wizi mtupu, shidwe pepo baya.